Mwanadamu akishafanya shughuli zake the whole day, sasa ni wakati wa kupumzika.
Yes.
Mwili huu unapumzikanga, lakini roho ndio inakuanga nini?
Yeah.
Active.
Oh.
Roho ya mwanadamu, maana mwanadamu ako kwa sehemu mbili, spirit ama mwili.
Spirit ama roho. Ehe.
Kuna watu ukiwa nao usiku nakuta anarusha mateke,
Ama mangumi.
Mangumi, Anapigana nini?
Unashindwa mtu anapigana nini?
Akikuamkia asubuhi akuangalia ni weird creature ambazo zinakuja zinamkimbiza Mwingine anaona kama ni kinyoka ambacho ni very strange.
Usiku.
Ni kwa sababu gani? Alipolala shetani alipata nafasi, zinaitwanga demonic arrows zinazotupwa usiku.
Aha. So huwa zinatupwa tu usiku.
Usiku uta kwamba nyoka inamuuma ama ameshambuliwa na kitu kama chui. Hiyo chui unazikuta kwamba unafikiria ni mnyama, lakini ni mwanadamu ambaye amejigeuza. Very high.
So shetani ako very active.
Yes.
Only at night.
At night.
Mchana pia ana relax.
Mchana na relax.
Alikuwa anageuka kukua pusi ama punda.
Jesus.
Hiyo ndio nini mbili angegeuka. Aidha kuweka pusi ama punda.
So unakuta miili zimekaa pale, wenyewe wakikuja wanashindwa na hii watu wamekatwa na damu yako iko wapi, iko wapi? So activity ya shetani inafanyika hiyo usiku, na unakuta kwamba wakishalia namna hivyo, kama wenye mnaishi hapo hamna ile maakili, mtasikia asubuhi yake tuko na mtu amefanya nini, amekufa.
Wakilia ni damu wanaitisha.
Inaitisha. Mtu anaota anafanya harusi katika usiku na inakuwa ni activity mrefu mzuri, harusi vizuri. Watu wengi wanafikiriaga hiyo ndoto inamaanisha kwamba anaenda kufanya harusi, kumbe unaolewa katika ulimwengu wa kiroho. Activity iliyotendeka usiku ya harusi ilikuwa ya kumwekea maagano, so wanaume wakikuja wanamreject. Aliambiwa sign hapa activity Kwa ndoto.
Kwa ndoto.
Yeye akafanya nini?
Akasaini.
Akasaini. Kuamka asubuhi kwenda kwa banka nakuta pesa yake imetolewa 2.5 milioni.
Wacha. Alisaini kwa ndoto, kumbe amesaini kwa bank.
Yes, Bank.
Hi KG family, welcome back again. First, I want to say thank you so much for your support. Thank you for always creating time to watch our videos. I don't and I will never take it for granted. Thank you so much. I salute you all. Nyinyi ndio mnafanya bado tuna move, au sio? Thank you. I believe you have been learning or you are learning from every video we upload here. And today, good people, in our show, we have this amazing guest who's ready to share a lot with you. But before I introduce him to you, good people, I have another book ambayo ni kitabu kizuri sana. Kwanza, I personally nimeisoma na nimeielewa. Na remember, this is spiritual clinic. And also remember, life is spiritual. So this book is talking about spiritual things, the things of spiritual realm. Nasikia nasemaje? How to use divine intelligence to find and dwell in purpose or purpose. By the way, unajua what is your purpose in this world? Umaitaka kujua what is your purpose? Kwa sababu kila mtu Mungu amemuumba na purpose. Si ni kweli? Ndio maana sisi hapa leo tuko hapa because tulijua our purpose here on earth. That's why tunakaa hapa daily kukuelimisha, kukufunza vitu zingine zenye wewe hujui. This sister, nikiongea tu kidogo about story yake, hii ni testimony yake. One, yeye akigrow ama katika maisha yake ya kawaida alikuwa anaitwa jina ambayo ilileta matatizo sana kwa life yake. Hiyo ni testimony tu yake ambaye ameelezea, but ni kubwa sana. Na wakati alichange name yake, life turned from bad to good. So unaona jina ilikuwa inamuaffect, but we maybe sio jina tu unapata wewe naye ni vitu zingine. Maana hii kitabu inaongelea about purpose, how to find your purpose, how to know your purpose here on earth, and na vitu zingine nyingi, spiritual things, kama uko affected na vitu za spiritual, maybe unakuanga attacked, maybe kwenu kuna mambo fulani ya patterns nini, maybe kwenu kuna some altars zilijengwa lakini zime affect. So hii kitabu inaangalia vitu kaa hizo.
And also what happens wakati una name your son or your daughter jina ambayo mtu ambaye alikufa, na vitu zinginezo nyingi, siwezi eleza zote maana ni mingi. Nikianza kueleza maybe ita take like 4 hours to 10 hours kuelezea, but we mwenyewe unaweza buy this book ikaweza kukusaidia, maana ni kitabu ambayo itakusaidia pakubwa sana. Unaweza ipata pale kwa Nuria Bookshop ama pale upige nambari ambazo ziko kwa simu for more information, na utapata hiki kitabu ama hiki kitabu mahali popote uliko, mahali popote uko, uwe Kisumu, Eldoret, Mombasa, wapi, utaipata. Kitabu yenyewe ni kizuri, mimi nimeisoma, nimeiapprove. Pia wewe unaweza isoma na najua itakusaidia pakubwa sana. Sister Mercy, thank you so much for this information, maana kupata mtu anaandika kitabu kaa hiki sio rahisi. Hii ni revelation Mungu alimpa after amebadilisha jina yake. So yako maybe sio jina, maybe ni kitu ingine utakipata hapa. Nunua kitabu na itakuwa of help to you. Also, good people, wow, the restoration of your destiny or my destiny conference ambayo imeandaliwa na Apostle Lee Muriithi. Mnamjua huyo ambaye anakuanga hapa kila siku, mnamjua. Hii ni conference ambayo ameiandaa, itakuwa inafanyika pale kanisani kwao, The Voice of God International Church, ambayo iko along bypass, Ruai bypass and Ruiru, hapo tu katikati, Afro Sayari Church opposite, hapo kando, hapo ndio itakuwa inafanyikia, na itakuwa inaanza date 31st July to 2nd August, na itakuwa inaanza from 2 p.m. and 4 p.m., 5 p.m. to 7 p.m. Itakuwa inafanyika daily mahali pale. Na kama unataka kujua more ama for more information, call the number on the screen or visit Apostle Lee Muriithi Facebook, at Apostle Lee Muriithi YouTube, at Apostle Lee Muriithi pale TikTok. Hii itakuwa kubwa, ushaambiwa. Kosa uchekwe, usiseme hukusikia. Sasa habari ndio hiyo, ni wewe kuamua kama utaenda ama hapana. But let me tell you, go. Usiseme "I wish ningeenda." Watoa hiyo "I wish", hatutaki "I wish". Sasa tunataka ulienda na mambo ilikuwa sawa. Maybe itakuwa your time, vitu zibadilike, you never know. Maybe utapatana Mungu mahali pale, you never know. So God akubless sana mnapopanga kwenda kuhudhuria huu mkutano ambao utakuwa unafanyika na Apostle Lee ambaye anakuanga hapa. Now, good people, welcome as I introduce my guest to you. Apostle.
Yes, sir.
How are you?
I'm very fine.
Karibu sana.
Nashukuru kabisa.
Hata mimi niko sawa.
Amina.
We thank God.
Yes.
Mambo inaendelea sawa. Kumekuweko na vitu pale hapa pale.
Yes.
Juzi ulikuja hapa tu kufanya show. But we thank God. Hiyo ilipita.
Yote inatendeka kwa wema. Yes.
Karibu sana.
Asante.
Ningependa ukaweze kujiintroduce kwa our viewers.
Yes.
Maana unajulikana, yes.
Yes.
Lakini kuna wewe mwenye anakuona for the first time.
Aha.
Yes.
Asante. Watazamaji wetu, nashukuru. Naitwa Apostle Alfred Ibacha wa Manifested Glory Tabernacle, kanisa ambalo linapatikana along Kangundo Road, between Ruai and Kamulu, pale panaitwa Kanisani Stage. Hapo ndio tuko. Nashukuru sana na shukurani ziende za dhati kwa ndugu KG na wana KG Media wote pahali pote mko, kwa support yenyu kwa hizi video zetu. Mungu awabariki na awatende mema.
Yes.
Asante.
Apostle, we give all the glory back to God.
Yes.
Najua umejiandaa vizuri because of our viewers, eh?
Yes.
Na najua zile vitu tunaongelea leo ni zile vitu ambazo zina happen kwa kila mtu.
Kabisa.
Maybe kama haijakuhappenia, then thank God.
Yes.
But let's say 99% hizi vitu zimehappenia watu.
Kabisa, kabisa.
Take us through, sir.
Asante. Leo nataka tuzungumze kuhusu why the devil is active in the night. Kwa nini shetani ako na kazi ama kazi zake mingi zinafanyika kwa usiku? Night especially.
Okay.
Watu wengi hawajaelewa kwamba hata anaitwa malaika wa giza, hata though anajidisguise kama malaika wa mwanga. Na watu wengi maisha yetu yamepata attack katika usiku.
Okay.
So tutakaanza kuchambua kwamba ni kwa nini shetani anakuanga na kazi ama ako mwingi wa shughuli Usiku kuliko mchana.
Usiku kuliko mchana.
Number one, kabla uelewe kwamba shetani anataka kufanya kazi, ni lazima tuelewe ni shetani huyu anafanyaga kazi usiku kwa sababu gani?
Yes.
Anaambatanishwa na giza. So shetani is active in the night, number one, ni kwa sababu mwanadamu akishafanya shughuli zake the whole day, sasa ni wakati wa kupumzika.
Yes.
Mwili huu unapumzikanga, lakini roho ndio inakuanga nini? Active.
Oh.
Roho ya mwanadamu, maana mwanadamu ako kwa sehemu mbili.
Spirit ama roho.
Spirit ama mwili. So mwili ukishafanya, kama saizi tuko hapa tunafanya kazi, hii mwili itafika pale inakuta kwamba by saa 3 hapo ina demand ifanye nini? Irest.
Ipumzike.
Lakini hapo ndipo roho inafanya nini? Inakuwa kwa shughuli.
Okay.
Maana shetani kufanya kazi duniani anahitaji mtu.
Okay.
Na mtu si hii mwili hii. Mtu ndio hiyo nini? Roho. So shetani na hata Mungu kufanya kazi duniani anahitaji nini? Mtu ambaye ndiye roho, ndiye roho. So the devil is active in the night ni kwa sababu baada ya shughuli zote the whole day tumepumzika.
Yes.
Na tukishapumzika sasa roho yetu sasa ndio kwa starehe. Maana spirit kufanya kazi haitakangi paliko kelele mingi sana. Hii ati mwili tunaweka gym hapo, roho wa Mungu haiwezi fanya nini? Hata ukienda makanisani wakati nguvu za Bwana zinashukaga, ni wakati kuko na utulivu vizuri.
Yes.
Sasa shetani anakujanga kuwa active in the night ni kwa sababu ya mwanadamu amepumzika mwili wa asili, lakini roho yake iko active.
Okay.
For the devil needs your spirit kufanya vitu, maana shetani humanipulate roho ya watu.
Okay.
So activity hizi tunataka tuzione one by one. Tuko nazo kama activity kama tisa ambazo nimezileta ili kwamba na hizi kitu kila mtu ana identify.
Yes.
Mtu wa Mungu anaweza kuta mtu ameenda kulala usiku. Anapolala usiku mwili yake inakaa kama maiti. Akijaribu kuinua mkono, haiwezi inuka. Akijaribu kuinua mguu, haiwezi inuka. Na hapo ndipo shetani amechukua sasa roho yake, ameenda anaifanyishia nini? Kazi. Na watu wengi wamelala usiku, anashindwa ni nini kile kinaendelea. Because hata ukimguza, tuko na watu hata watoto ulikuwa unabeba hivi, hata umwagie maji, hawezi amka. Hata umtandike kofi, hawezi amka. Huyo ni mtu tayari roho yake ishafanya nini?
Ishaenda.
Chukuliwa. Sasa kile mko nao tu ni mwili, maana unaona mwili kama maiti, maiti uichape kofi hawezi stuka.
Hawezi stuka.
So tuko na watu wanapoingia katika usingizi, activity number one inayotendeka, anakuwa katika ulimwengu mwingine, amekufa mwili kabisa. Nafsi yake imechukuliwa.
Okay.
Lakini ukimkuta huyu mtu anaporudi katika ulimwengu wa kiasili, ukimwelezea atakuelezea mambo, hata asubuhi akiamka, hata mwenyewe anakuta kwamba mikono yake haiwezi ziinua.
Yes.
Miguu yake hawezi inua. He cannot feel the body. Or sometimes unakuta kwamba strange illness zinaanza kushika katika hiyo mwili.
Yes.
Maana kila kilitendeka ni kwamba shetani alikuja kuchukua mwili wake ama roho yake ikaenda kufanya kazi mahali fulani.
Yes.
Inapofanya kazi mahali fulani, anaporudi katika ulimwengu wa kiroho, unakuta kwamba mwili wake tayari sasa amechoka.
Yeah.
Ama maumivu katika mwili wake, ni kwa sababu alichukuliwa. Na hizi activity most of the time zinafanyika nini? Usiku.
Okay.
So sisi wakati wengine tukienda kulala, tunaenda kulala tukiwa na amani. Lakini wengine wakiamka asubuhi, vile kazi wamefanyishwa usiku mzima. Maana anapoingia tu unakuta hata mkono yake, tulikuwa na one of my brother, tulikuwa nashindwa ni nini mbaya na yeye, hata angelala, hata atandikwe, hata anaweza chomwa na kule nyumbani kulikuwa na hii makuni hizi za kupikia. Hata moto ikuje mchome kwa mguu. Hawezi Kwa mguu.
Hadi kwa mguu.
Hawezi stuka. So inabidi nyinyi wenyewe mbebe, mpeleke mahali fulani fulani. All of a sudden kumbe tukashindwa. All of a sudden huyu mtoto is now my assistant pastor.
Okay.
All of a sudden akawa kwamba growth yake ikawa retarded.
Oh.
Retarded ni kumaanisha kwamba hakui.
Ina nini slowly.
Slowly, hatembei, hafanyi namna gani.
Yes.
Ndio mamangu akauliwa, akaambiwa kwamba hata hii si mambo ni medical, peleka mtoto aombewe.
Yes.
Maana alipokuwa anaenda analala, hata kama mrushie mawe, maji mmwagie, hawezi shtuka. Mnaweza mbeba hata mpeleke nje alale kwa baridi, lakini hataamuka.
Ni roho yake ilifanya nini?
Imeenda.
Ilichukuliwa, imeenda. Lakini unakuta kwamba in the physical, anaporudi katika ulimwengu wa kiroho, growth yake inaweza kuwa retarded. Kutembea inakuwa shida. Ushaona mtoto akifika miaka kama ya kutembea, miaka 3, miaka 4, unakuta sasa growth yake haiendi vizuri. Mnaangalia huyu mtoto katika ulimwengu wa kiroho usiku, alikuwa amekamatwa, amepelekwa mahali. Na unakuta mtu atakajaribu kuinua mkono, mtu wa Mungu, haiwezi, mguu haiwezi. Number two, activity ingine inakuwaga kwamba mtu anapoanza kulala hivi anaanza kukimbizwa na strange animals. Kuna watu ukiwa nao usiku unakuta anarusha mateke.
Ama mangumi.
Mangumi.
Unashindwa mtu anapigana nini?
Anapigana nini? Akikuamkia asubuhi akuangalia ni weird creature ambazo zinakuja zinamkimbiza Mwingine anaona kama ni kinyoka ambacho ni very strange.
usiku.
So utakuta huyu mtu katika usingizi wa kiroho, "Niache." Anabishana na mtu akigonga, "Niache." Sasa hii mnaweza kuwa mnamtandika kofi, mnafikiria ni mchezo anafanya, lakini katika ulimwengu ule wa kiroho vitu anavyoona ama vitu anavyotandika.
Hata kuna wengine wanapiga manduru. Na amelala saa hizo.
Na amelala usiku. Unakuta kwamba huyu mtu kile kinachomsumbua si nyinyi mnafikiria hapo, ako katika ulimwengu wa kiroho.
Oh, amekuwa attacked.
Amekuwa attacked. Na unakuta anatandikwa, maybe anaona hata kimutu. Sometimes anaweza kuta kimutu ambacho ni kihuge. Unaona hana mwisho. Huoni kama anaisha. Yani mtu anaweza kuwa anapita tu. Kuna mwingine alikuwa ananiambia ameona mtu anashinda mpaka nyumba. Kichwa imetoka na ni kitu kimweusi kinono. So wakati unapokiona namna hivi, unakuta anaanza kukimbia sana, "Nisaidieni, ninakimbizwa." Anaamka kama ameshtuka.
Kuna this guy ambaye amekuwa karibu sana na politicians, sita mention, ako tu Kenya hii, ambaye aliniambia one day, akaniambia, "Unajua, usiku inakuanga na mambo."
Kabisa.
Mimi nimewahi kuwa na some politicians, but kuna this person ambaye usiku anageuka. Na anakuwa, naona kama hizi ma robot hizi zinakuwa kubwa. Anageuka anakuwa something big yenye huwezi ona mwisho. Na first time venye alimuona, alishtuka sana. Na alimuona live live, wacha kuambiwa. Wacha sasa wewe unasikia unaambiwa.
Mimi naambiwa, yes.
Yeye aliona hivi ameturn. Akakuwa kikitu. Na akamwambia, "The day uta mention this one to anybody, ndio itakuwa mwisho wako." Hiyo kitu amemention tu juzi.
Tuko na hata kijana alinistua sana. Alikuja kuniambia, tuko ni mwendeshaji wa mhubiri mkubwa sana Kenya hii. So anasemanga inafikaga pahali fulani wakinapoenda na gari usiku, anampeleka kwa msitu fulani. Kama kwa mfano tuko na, alimpeleka kwa msitu ule wa uko pande inaitwa Kaimosi Forest. Huyu mtu alipoingia kule ndani, ni usiku, anasemanga ikifika saa exactly saa 5:30, ndiye anamwambia niendeshe na gari, na walikuwa wanatoka kwa mkutano sehemu za Kakamega. Aniendeshe tuingie ndani ya msitu. So alipoenda pale, anasema yeye hutakingi 1 hour. But that time alienda akaona kwamba amechukua kama 2 hours and 30 minutes. Akashindwa ni nini mkubwa wangu kile kinamsumbua. Alipoingia kule, akakuta huyu jamaa amegeuka ni kama nyoka. Kitu kikubwa. Kitu ya kwanza alijaribu kuinua mguu yake mwenyewe, hangeweza.
But mtu ako like, mchana watu hulala. Kuna watu hulala mpaka mchana. Kwa nini ikuwe tu ni usiku ndio vitu crazy ama vitu hizi shocking zinafanyika, na pia mchana usiku hulala?
Mchana unajua ni mwangaza iko, shetani hana shughuli sana na mambo ya mchana. Nimekuambia, the devil needs pahali ambapo pako quietness, katika mahali mazingira imenyamaa kabisa vizuri, ndiyo afanye kazi yake. Mchana hata kama nikilala hapa, si ndio? Hata mtu kama analala pande hii, hapa tuko na shughuli zinaendelea, watu wanazungumza, so the disturbance, unajua ulimwengu wa kiroho, wacha niiweke hivi ndio mtu aelewe. Ulimwengu wa kiroho si kama ulimwengu wa kiasili. Ulimwengu wa kiroho tuko na principles zina govern ndio vitu vyao vitendeke. Hakutakani kuwe na, inaitwa nini? Noise pollution. Kunahitaji kuwe na pahali kumenyamazika vizuri, ndio kutulie. Na ukiangalia usiku kunakuanga kumenyamaza somehow. Hata kama tuko na makelele, si kama mchana saa hii. Saa hii magari ziko everywhere, mandege ziko, hata usiku mandege zimenyamaza. So shetani anataka kukuja katika hiyo mambo ya giza, ndio afanye kazi yake, ndio roho yako iwe imetulia vizuri Vizuri.
Oh, na ndio maana huwa watu wengine wanaturn usiku wanatembea kwa manyumba.
Kabisa. Anaanza kutembea akifanya nini? Akizungumza. So unakuta kwamba namba 2 nimesema kwamba mtu anaingia kwa usingizi na anaanza kukimbizwa na vitu ambavyo haviko. Kama vile unasema huyu sasa ameturn. Sasa unajua akiturn hivyo, haturn tu kukaa hapa, anaturn kwenda kusumbua watu katika usingizi. Mtu kama huyo. Unakuta mtu anaamka anashindwa ni nini kile nimeona katika hii nyumba. Ama mwingine anaamka anaangalia, anafunga macho, anaona kimtu kikubwa kinakuja, akifungua macho hakiko.
Usiku.
Usiku. Akifunga tena anaona kitu kimefanya nini? Tuko na watu hawezi lala kwa manyumba zao sababu ya hizi weird things that are happening.
Inafanyika tu usiku.
Usiku.
Kwa hivyo hiyo nyumba unaweza lala mchana lakini si usiku.
Watu wengi hata mchana wanalalanga vizuri sana. Tuko na watu ambao wanasemanga heri nilale mchana, maana usiku ndio demonic activities ziko very high. Hata saa hii ukiangalia madevil worship, sacrifice zao ni za usiku. For covenant zao zikifanya nini?
Usiku.
Kufanyika vizuri. Unasikia mtu ameenda kwa bahari usiku. Ameenda kwa mganga usiku. Hata wacha nikupatie mzuri. Mganga mzuri wa kufanya uganga hafanyangi uganga wake mchana.
Okay.
Mganga atakwambia enda na ukuje masaa kama hii saa 3 usiku, ndio wanafanya hiyo usiku, mambo inaendelea. Na hata madiviners hao wanaitwa wahubiri wachungaji, wanakujaga kutoa vitu vyao usiku. Most ukiona wakikuja wanakwambia tutakuja na tutafanya ibada usiku kule. Hiyo usiku ndio shetani anafanya active. So wakifanya ndio wanapata endorsement ya the devil. Mchana shetani hawezi wapatia hiyo endorsement. Yes. So activity number 2 ni vile nimesema, mtu akilala unakuta kwamba anaona kikitu, weird thing, zinafanya nini? Zinamzunguka, zinamkimbiza.
Yes.
Anang'ang'ana usiku, na tumesema kwamba unaona anapirusha mikono, mangumi na vitu kama hizo.
Yes.
Ya pili ni kwamba mtu analala, anapolala usiku, tuko na inaitwa namna gani? Anaota ni kama anaumwa na nyoka. Na akiumwa na nyoka, akiamka asubuhi, unakuta kwamba the same same spot aliumwa na nyoka, ndio the same kidonda kimefanya nini? Kimeanza kutokea, na mwili inaanza kuwa na ugonjwa sasa. Ni kwa sababu gani? Alipolala, shetani alipata nafasi. Zinaitwanga demonic arrows zinazotupwa usiku.
Aha. So, na huwa zinatupwa tu usiku.
Usiku. Zinatupwa usiku, maana hapo ndio sasa roho yako imetulia vizuri. So unakuta kwamba nyoka anaota, mtu analala vizuri, anaamka anaota kwamba nyoka inamuuma, ama ameshambuliwa na kitu kama chui. Huyo chui unazikuta kwamba unafikiria ni mnyama, lakini ni mwanadamu ambaye amejigeuza. Na anakuja kwamba ana afflict sickness into your body. So tuko na mtu hata ashai kuja church kwangu, anambia, "Unaona hapa, unaona ni kama inaonyesha meno ya nyoka imefanya nini? Imegwara kwa mguu yake." Na alipoamka asubuhi wakitafuta, maana pahali anakaa ni kwa estate, eh?
Yes.
Na anakaa inaitwa nini? Third floor. Sasa nyoka inafikaje wapi? Huko juu.
Eish.
Lakini alipolala usiku alikimbizwa na nyoka, black mamba nyeusi.
Eish, eish.
Akikimbia, akikimbia na akikimbia, anasema hata bwana yake alikuwa anashindwa ni kwa nini anahema katika usingizi. Yeye anamwambia nyoka ilikuwa inafanya nini? Inanikimbiza. Na ukweli wa mambo ni kwamba mtumishi wa Mungu alipoamka akakuta meno, alama za meno ya nyoka zimefanya nini? So unajua nyoka inakuwa na meno mbili hivi, zimewekwa kwa hiyo pale kakisigino kwa mguu. Na alipokuja akakuta mguu tayari imeshafanya nini? Fura.
Wa.
Daktari wakipima hakuna ugonjwa.
Wa.
Lakini the more anaendelea kukaa, the more mguu inafanya nini? Inatendeka. Na shetani, na anasema si mara ya kwanza, hata mtoto wake anamwambia usiku anakimbizwanga na nyoka.
Na ni usiku tu.
Na ni usiku. Maid wake anamwambia, mi nyumba, amesema amepoteza mamaid kama sita. Maana ukifika usiku ni kama nyoka inafanya nini? Inakimbizwa. Na unajua hii inatendeka ni kwa sababu katika mazingira ambayo wachawi wako, ndio wanafly, ndio umeshaisikia watu wanafly na uteo.
Yes. Teleport. Wamekalia tu wameenda.
Wameenda, au hata wahitaji visa. Unakuta tu hata kama anataka kwenda Uganda, anakalia, ameita nini, teleport.
Kifagio.
Kifagio.
Twende.
Na ameenda. So huyu mama anakuja anaambia amepoteza mamaid watano, sababu wanalalamika the same thing.
Okay.
Anytime wanaanza usingizi kufunika macho, ni nyoka inakuja katika usingizi.
Yes.
Anasema wakilala mchana iko sawa, Lakini usiku ndio hiyo demonic activity ziko very high.
So shetani ako nini, ako very active.
Yes.
Only at night.
At night.
Mchana pia ana relax.
Mchana ana relax, mashambulio yake mchana si, unajua mchana mko na shughuli mingi and saa hiyo uko very sober kama saa hii akili, lakini saa ile wakati umelala kama maiti hivi, anajua sasa Ibacha ndio wakati roho yake atafanya nini, atamshambulia. So the devil activities ziko in the night. Na ziko in the night kwa sababu nimekuambia roho ya mwanadamu inakuanga sasa imestareka. Sasa wewe tu hauna choice hapo. Mwili wako unajua inakufanya unafanya maamuzi. Saa hii unaweza ukiona nyoka hivi sasa unaweza chukua fimbo ufanye namna gani? Ugonge. Ukiwa kwa macho yako ya asili inaonekana. Lakini sasa kama hii macho ya asili imefunga, ni ya kiroho tu peke yake inaonyesha. Utakuta kwamba hata nguvu za kuchukua hiyo nyoka kutandika ni ngumu. So that's why he must come in the night. While your physical man amelala.
Lala.
So ndio apate nafasi katika hii inaitwa mtu wa kiroho.
Yes.
So unakuta mtu anakimbizwa na hizo nyoka, anatoka pale, kama huyo dada nimekwambia kwamba mguu yake imefanya nini? Imeumwa. Other activity ni wakati mtu anapoenda kufanya ni kulala, unakuta unafanya nini? Unakuta, sorry, anakuta ajali, unakuta unaona ajali zinatendeka. Sorry, sorry, mtu wa Mungu. Tuko na ajali, unakuta mtu ako kwa ndoto, anastukia anaona kigari kinafanya nini? Kinaanguka.
Yes.
Na hizo ni activity, si yeye roho yake. Sasa unajua kile watu hawajagundua, shetani akitaka kufanya anaweza tumia roho yako kucause accident.
Yes.
Anakuja na kukamata. Sasa unaona uko kwa scene za accident. Ukiamuka in real life, utakuta ajali zimefanya nini? Zimetendeka. Na usiku uliona kwamba magari zinagongana mahali, uliona trailer inagongana mahali. Hata tuko na dada alikuja kanisa akaniambia, "Unakumbuka ajali ilitendeka mahali fulani? Jana nikilala, nilijiona niko katika hiyo scene. Na niliona vile maiti inafanya nini? Inatolewa. Na niliona ni gari ngapi." Na yenyewe waliponihesabia tukaona ni gari kama sita zili-involve kwa hiyo gari, kwa ajali. Walipotangaza walisema ni watu 14 wamefanya nini? Wamekufa. Na anaeleza hata aliona vile, inaitwaje, wamama wale, vile walikuwa wamevaa. Na akasema hii kitu nilionyeshwa nini usiku. Lakini alipoamka na yeye aliamka kama ako na huzuni mingi. Na aliposikia kwa redio kimetendeka, akasema, "What could I have I done?" So most of us hatujui kwamba unapolala, shetani anaanza kufanya active. Hata majali mingi sana zile zinakuanga zimetendeka sana za kuua watu ni usiku. Most of the accident.
Okay, yeah.
Yeah, most of the accident. Hii za mchana zinakuanga kidogo kidogo.
Yes.
Lakini anytime ukiamka asubuhi unakuta kwamba watu wameangamia. Hata majority ya people who have died many in accident, unakuta ajali imeua watu 14, 15 zimetendeka usiku. Hii za mchana inakuanga tu ni mtu mmoja amegongwa, Watano.
watano.
Lakini ukisikia 22, kama wale wameangamia, waliangamia kule Tharaka Nithi Bridge, na ile basi ya Coast Bus, ilikuwa ni usiku. Maana shetani, ama unakuta hii kitu inakuanga very funny. Madereva wanakuambia wanaendesha gari. Sasa nakuta naona kimama kinapita mbele ya nini? Hiyo ni activity ya shetani. Sasa wewe ukiwa dereva qualified, hautasimamisha gari. Unaamurisha ufanye namna gani?
Pita nayo.
Pita nayo. Maana ni demonic activity in the night.
Yes.
So wewe ukikuja ufika pale umeendesha gari haraka na kipite, ushtukie umekanyaga breki, Ina roll.
ina roll.
Na hapo sasa activity ya shetani ya kukamata hizo masacrifice, watu wa Mungu wanakufa.
Yes.
So most of the activity kama hii ya nini, magari accidents zinapotendeka, zinatendeka kwa sababu shetani ako active in the night. Na unakuta kwamba dereva anaendesha gari namna hivi, kitu kinapita. Prophet mwingine alikuwa anasema walikuwa wanatoka sehemu za Meru usiku saa 5, wakafika pahali karibu hiyo daraja ya Tharaka Nithi, wakaona ng'ombe tatu kubwa. Sasa dereva akaambia madamu, na hiyo ni ushuhuda iko kwa nini, YouTube. Akaambia madamu, "Tafadhali, unaona hizi ng'ombe na ziko hapa mbele?" Mama akamwambia, "Hizo si ng'ombe. Fanya namna gani?
Pita nazo.
Pita nazo."
Na zingekuwa ng'ombe real.
Sasa unajua ukielewa mambo ya kiroho, unakamata haraka.
Si ndio?
Sasa yeye dereva akaongeza mafuta na kupita, anaona hakuna ng'ombe. Lakini immediately angekanyaga brake, angeanguka wapi?
Hapo.
Hata uliza madereva wote wamefanya accident hiyo usiku. Ni hizi vitu.
Mara kitu imegeuka punda. Sasa kuna huyo apostle anajiita Apostle nani? Paul something.
Yes.
Wa Chokaa. Nakumbuka maisha ya ushuhuda yake hapa. Yeye alikuwa kwa dark world.
Yes.
Na walikuwa wanafanya activities zao usiku. So walikuwa wanaacha mwili.
Yes.
Wanaenda kule nini inaitwa Baharini.
baharini. Yes.
Usiku kule sea. Wakifika kule wanakunywa damu. Then wanatumwa nje.
Yes.
Wanachapa kama vikombe mbili. Alafu
Vikombe ya damu. Damu ya watu, si ndio?
Anapiga kama mbili.
Yeah.
Mimi nao endeni.
Yes.
Wanafanya meeting. So wakitumwa, yeye alikuwa anasema, alikuwa anageuka kukua pusi ama punda.
Yes. Yes. Jesus.
Hiyo ndio nini mbili angegeuka. Aidha kuweka pusi ama punda. Na venye unasema tu ni kweli, kwa sababu alikuwa anasema anageuka anakuwa dongi.
Yes.
So wewe ukishtuka, unadhani unagonga, kumbe hakuna.
Yes, yes.
So wakati tu una nini ajali hivi. Sasa saa ile sasa watu wana nini, watu wamekufa nini? Kazi yao kunywa damu.
Damu, yes, yes, yes.
Kucollect damu na kupeleka.
Yes.
So then unasema ni ukweli. Usiku hao walikuwa wanageuka.
Kabisa. Na unakuta hata kazi za accident, unakuta watu wamekatwa, lakini damu kupata hapo ni shida.
Sasa alikuwa anasema wana collect.
Yes.
Kuna yenye wanakunywa amount fulani, na ingine wakituma kule.
Yes. Yes, yes.
Wanachota ki.
Aha. So unakuta miili zimekaa pale, wenyewe wakikuja wanashindwa na hii watu wamekatwa, na damu yako iko wapi, iko wapi? So activity ya shetani inafanyika hiyo usiku.
Kwanza alikuwa anasema huwa hawaruhusu ishike hata kwa mchanga. Yaani once tu inafanyika, imetegewa hapo. Inamwagika kwa kitu.
Yes.
Hao wanakunywa ingine, ingine ikienda.
Na when we talk about life is spiritual, wengine wanafikiriaga kwamba watu wanazungumza tu vitu zao.
Jaba.
Tuko na watu wameweka madhabahu yao ili kwamba iwe fortified, biashara ziendelee. Hizi demonic activity must take place in the night. Wana collect hizo madamu za watu, na hizi many of the strange accidents zinatendeka. Zinatendeka usiku kwa sababu hawa watu wanataka hiyo damu ya watu. Na unakuta kwamba kama huyu amegeuka kuwa pusi, wewe umeendesha gari, unasikia kipusi kinafanya nini? Kinakuja.
Kinapita.
Ama usiku unakuta tupusi tungine tunalia kama wanadamu. Hizo activity is not just pusi. Na by the way, anytime I hear those pusi, I usually pray, because when you hear them wanaanza kulia kama wanadamu, ni damu wanaitisha.
Oh.
Na unakuta kwamba wakishalia namna hivyo, kama wenye mnaishi hapo hamna ile maakili, mtasikia asubuhi yake tuko na mtu amefanya nini? Amekufa.
Wakilia ni damu wanaitisha.
Inaitisha. Na unaonanga zinalia, ushaona hizi pusi zinalia kama wanadamu?
Kama watoto.
Yeah, kama watoto. Yeah, unashindwa ni nini kile kinaendelea.
Unashindwa huyo mtoto.
Yes.
Anafanya nini nje?
Na ukiwa wewe kama uko kwa hiyo pahali na usikie kama zinalia, amka na useme, "I rebuke every evil noise."
Yeah.
Nakemea kila sauti yote ya kishetani. Maana hiyo unakuta kwamba hiyo activity mkiendelea, tuko na mtu ambaye roho yake akishalala ameenda, watakamata yeye. Nyinyi mkiamkanga asubuhi, yeye ashaenda Zayuni tayari.
Ashaenda kwa Baba.
Kwa Baba. So please, activity number 3 ni activities za accidents. Activity unakuta kwamba strange accident zinatendeka usiku, watu wanapoteza maisha, na vile umesema damu zao wanafanya nini? Wanakunywa. Activity ingine ni kuwa uko hospitali, unaonyesha kwamba umeenda hospitalini. Ati uko kwa hospitali, unawekewa mashindano kwa mwili wako. There is a lady who came who saw herself akifanyiwa operation. Na anaonyeshwa vizuri tu vile inaendelea, vile anakatwa mwili, anafanya namna gani. Kuamka asubuhi, anasikia tumbo
inauma.
Akaenda wapi? Kwa hospitali. Akaenda hospitali, exactly ile operation aliona kwa masiku siku, ndio daktari anamwambia, "You need to go under operation."
Wa.
Inaitwa nini? Intestines zako ziko large, sijui zimefanya namna gani, and we need to do an immediate operation. Yeye akafikiria ni mchezo. Sa alikuwa na ile kadi ya insurance. Dakika kidogo anaona madaktari wanajipanga, wanafanya namna gani. All of a sudden amewekwa kwa mashini, direct kwa theater.
Wa.
Maana aliambiwa tukiachilia, in the next 2 to 3 hours hautakuwa na sisi.
Wa.
Usiku alilala kama ako mzima.
Yes.
Lakini Akaanza kuota ndoto kwamba tuko na operation inaendelea Kwa mwili wake.
Operation kwa mwili wake. So ilitoka kwa ndoto ikakuja kwa reality.
Kwa reality. Na ilitendeka nini? Usiku.
Usiku.
Within bwanake ameacha bwana kwa nyumba akijua bibi yake ameenda tu kwa normal check up. Anapigiwa simu, "Come in the hospital quickly because any operation to take place lazima tuwe na mtu wa kufanya nini?"
Kusaini.
Wa kusaini. Kusaini, mdada akafikia ni mchezo, within 4 hours alikuwa tayari ashapasuliwa. Guess what? Everybody he saw in that vision is all the people who are doing that operation. Vile walikuwa wamevaa ndio walikuwa wamefanya nini? Wamevaa wakati kwa real life.
We.
Na akapasuliwa na akakaa kwa nini? Kwa hospitali over around one month, ndiye akarudisha wapi? Nyumbani. Lakini akaambia bwanake, hii kitu ya kuoperatiwa, I don't think kama ilikuwa ni maugonjwa ya kawaida, ni kitu nilifanya nini? Niliona katika ulimwengu wa kiroho. Maana I saw everything, vile wanakata mimi, vile nilikaribishwa kwa hospitali, vile nilitengenezwa, na wale watu wote ambao niliwaona kwa ndoto yangu wakinifanyia upasuaji, wote walikuwa pale, wasichana watatu na madaktari wangapi?
Walikuweko.
Wawili, na wote na mwenye vile unono vile nini na kile kikitendeka. So ilikuwa ni communication. Na problem ya sisi watu wa Mungu, vitu kama hizi tukiviona, wengine wetu tunapuuzanga.
Tuna ignore.
Yes.
Ilikuwa inafaa a fast.
Hata akate, apinge, aseme sio mimi ninaenda kwa nini?
Aombe.
Kwa matibabu. So most of us, activity inavyotendeka, unaona kwamba umepelekwa hospitalini ama mtoto wako unampeleka hospitali, na immediately ukiamka asubuhi, unaamka kama mtoto ni mgonjwa. Na wengine wamefanya hivyo, unakuta akipeleka kwa hiyo theater haamuki. Tuko na mwingine aliota, bwanake alisema kwamba alisema ati anaenda theater na haoni, aliota ni kama hatafanya nini?
Hata make it.
Alikuwa anaenda kuzaa mtoto, na ni kweli alipopelekwa theater, mtoto aliokolewa, mama akafanya nini? Akakufa. Lakini kwa ndoto aliona akipelekwa na akaona vile anamwaga. Aliambia hata bwanake kwamba mi nimeona nikienda theater usiku na nimeona nimemwaga damu mingi sana na niliona vitu mbili, vitu vitatu, watu fulani wakikuja kuniangalia. Na immediately alikuwa ni mjamzito. The following day akaingia kwa utungu wa kuzaa, kupelekwa hospitali, wadaktari wanamwambia hii yako haiwezi uzaa normal, we need to take you to CS. So in that CS, I don't know what happened. All of a sudden wanasema mama tutamsave na atasave mtoto, lakini mama Aende.
Aende.
And he died. So activity zinatendeka usiku. Once unalala na ukuta kwamba unaona mambo ya hospitali, the best thing you need to do, you need to cancel them. Because hapo ni shetani katika ulimwengu wa kiroho wanapangia ibacha, oh, tunafanya ni damu tunahitajika. Maana hata wengine ukiona hiyo damu imwagike kama huyu dada kwa theater, haikuwa ni yeye, ni damu hiyo vile umesema. Watu wamekuja wameikunywa. Wewe unafikiria ni damu inatoka, lakini tuko na watu pale wanaichukua iende kuservice madhabahu ya Spiritually.
Spiritually. Ish.
Wewe unafikiria tu, ah, ninaendelea kuwa vizuri. Ah, that's why never ignore any dream. Ndoto yote unapoenda kulala unakuta kwamba ni mambo ya hospitali umeanza kuona, kataa. Hata ni lazima uamke kwa hiyo usingizi, kataa katika jina la Yesu kama umeokoka. Na hata kama hujaokoka, mdomo yetu unaweza sema mimi hii si yangu.
Sio yangu.
It's not a must to be born again. You have power in your tongue kucancel kila kitu.
Na hata kuna watu hapo, pole, kuna watu pia wamekufa usiku tu. Mtu alilala tu kwa kitanda yake pale vizuri, alikula fiti, aka watch movie kidogo, akaenda kulala na hakuamka.
Kabisa.
Na hakuwa mgonjwa.
Yes. Hata wengine wamekaa tu kwa kiti, akishakula vizuri. Tuko na one of our friend pastor ambaye alikula tu chakula vizuri, ametoka kwa kanisa, amehubiri vizuri, amekunywa chai, amecheza na mtoto wake, ameona message yake vizuri, na akaenda akakaa kwa kiti hivi. Si ni saa 4 akalala, watu wakafikia analala. After 2 hours mke wake anamwambia, "Baba nani, kuja ufanye nini?"
Uende ulale.
Akiinua mkono imelala hivi. Na huyu tayari ameshafanya nini? Ashaibwa, ashachukuliwa katika ulimwengu kiroho, ashauawa.
Eish.
Baada ya dakika chache nduru zinapigwa, mtu hayuko tena.
Hayuko tena.
So activities za usiku, that's why kwa wale ambao tumejua Mungu, usiku ni wakati wa kuomba. Maana hapo ndipo shetani anapata mwanya. It's not good kulala kwa usingizi wako na ukufe na uende. Si mapenzi ya Mungu.
Na ukweli tumepoteza watu wengi walilala, na unakuta hapa alipolala shetani akapata nafasi na akaenda na yeye.
Yes.
Na unajua ni kwa sababu gani? Watu ambao wanaotutafuta wanatumanga mishale zao usiku. Wachawi wanatuma mishale yao usiku. Mchana nimekuambia kutupata ni kwa sababu we are very active. Our physical eyes zinaona.
Yes.
Na saa hiyo tunajua tumefunga macho usiku. Mili yetu hii tena haina nguvu ya kufanya kitu. Tumelala maana mili imechoka. So you must be very careful. Anytime unapoenda kwa usingizi wako usiku, please hata say a word.
Yes.
Hata kama si maombi, mwambie mimi nimetalala vizuri na nitaamka vyema vile nimelala. So watu wengi wanakufa usiku katika ndoto zao kwa sababu ya hizo activities za shetani katika usiku. Unaota ukifanya, tuko na vitu vingine tu unasikia kwamba mtu ameota activity ingine, mtu anaota anafanya harusi katika usiku. Na inakuwa ni activity mrefu mzuri, harusi vizuri. Watu wengi wanafikiriaga hiyo ndoto inamaanisha kwamba anaenda kufanya harusi. Kumbe unaolewa katika ulimwengu wa kiroho. Ndio unakuta mtu ameota anafanya harusi vizuri, activity mpaka anatoka amefurahia vizuri.
Yes.
Wewe hujui kwamba ushaolewa katika ulimwengu wa kiroho. Umevalishwa pete ya ulimwengu wa kiroho. That's why unakuta dada amefika umri wa kuoa, lakini hana nini?
Yes.
Ndoa. Ilitokana na kufanya activity ya harusi katika usingizi. Akiamka asubuhi, yeye ashaolewa katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
So dada naenda nafunga, nataka bwana, ndugu anafunga nataka bibi. Kumbe activity iliyotendeka usiku ya harusi ilikuwa ya kumwekea maagano. So wanaume wakikuja wanamreject. Wanawake wanamreject. Kwa maana gani? Activity ilitendeka usiku ya harusi. Na mpaka akafika pahali akafanya nini? Akakata keki, wakaenda mpaka anaona naenda honeymoon akipanda
Wakalishana. Eti mpaka wanaenda honeymoon.
Mpaka honeymoon ya Kwa ndoto.
Kwa ndoto. Umeolewa na ukaenda mpaka honeymoon.
Honeymoon, yes.
Kwa ndoto.
Yes. Sasa wakati wewe unafikiria kwamba sasa harusi hata unaniambia pasa nimeota, hapana. Anytime you see those kind of dreams, ni kumaanisha harusi yako tayari ya physical ishakamatwa. Wewe ushakuwa bibi ya wenyewe katika ulimwengu wa kiroho.
Lakini niulize, hakuna mwenye amewahi ota amefanya wedding kwa ndoto na ikakuja ikatokea ukweli?
Tuko na wale washaota na ni wachache.
Unajua pia naye ukisema eti imechukuliwa na kiroho, pia mtu ako like, na mimi niliota na ikafanyika nzuri.
Yes. Yes.
Kwani hakunanga mzuri?
Tuko na ile watu wanaota wanafanyika vizuri. Nazungumza, tuko na wale ambao waliona, maana mimi nimekutana na several ladies. Akisema pastor, nimefunga hata nikiwa mlimani, Mungu alinionyesha kwamba ndoa yangu, na akaona vile imetendeka, na akasema ilikuwa ikuwe tu within 3 months niipate niolewe. Lakini saa hii imekaa muda mrefu sifanyi nini? Siolewi. Ni kwa sababu tuko na zile za kiasili, mtu ameota vizuri na ikatendeka.
Okay.
Lakini wachache. Lakini tunazungumza kuhusu demonic activities ambazo zinatendeka. So one time ukiona kwamba umeingia kwa harusi usiku na una smile na kila kitu kimeenda vizuri, then ikikuja in real life haitendeki, inamaanisha ulifanya nini? Uliolewa.
Ulienda kitambo.
Kitambo. And that's why unakuta dada anasema mimi ni mrembo. Unajua dada, ndugu, nishaikutana na mama ambaye ako 60 years. Mrembo na ako na pesa. Lakini tangia azaliwa hakuna mwanaume ashaimfanyia. Na kuanzia utoto wake
Kwa hivyo kumaanisha bado ako vajo.
Kabisa. Yeye hajai lala, maana anasema hata akienda kwa gari, akikaa karibu na kiti ya mwanaume, mwanaume anasikiaga tu amefanya nini? Ametoka. Yaani alipatiwa kispirit cha rejection kwa wanawake, wanaume.
Oh.
So ikabidi mpaka anunue gari yake mwenyewe. Kwa ofisi wanaume hawampendi. Lakini ukikuja kuelewa, tangia akiwa mtoto mdogo alisema aliota ndoto anafanya harusi na maliki, nini, queen, nini, king ya Underworld Marine Kingdom. Na ni ukweli, unapoombea anasema huyu ni wangu, this belongs to me. Pepo inasema huyu ni wangu.
Wangu, yes.
So asiposaidiwa unakuta kwamba hatapata kuolewa. So ulimwengu wa kiroho iko very real. Harusi zingine unaziona umefurahia sana. Unajua tuko na ndoto unaweza kuwa unaziona unafurahia, ukiamka asubuhi umesmile vizuri.
Wewe unafikiria iko itatendeka. So unakaa mwezi wa kwanza, wa pili, unashindwa nini kilitendeka. Kumbe ilikuwa ni ya kishetani ilitendeka. Ndo activity ingine ni kuta kwamba unakuta mtu ako kwa ndoto na anaota ako kwa sherehe wanakula manyama. Mtu ako tu pale wako kwa sherehe wanakata nyama, Wana celebrate kushangilia.
Celebrate.
Mtu anashindwa, akiamka asubuhi in real life anakuta hiyo nyama haiko. Lakini haukujua kwamba hizo manyama mlikuwa mnafanyiwa hizo activity, wengine ni magonjwa mlikuwa mnapewa. Covenants mingi zinazofanyika katika usiku za manyama, unakuta kwamba mtu amekula ameshiba, akiamka unakuta tumbo inauma, mwili iko mdhaifu, maagano yametendeka ambayo ni ya kishetani. So most of the activity ya shetani za kulisha watu manyama usiku, za kulisha watu, unakuta wengine kama ni walevi, ameota akikunywa bia, amechafua meza mpaka anaamka asubuhi akisema, "Hey, niko sawa." Kumbe alikuwa katika ulimwengu wa shetani na analishwa vitu ambavyo haviwezi leta dhamana katika mwili yake, vinaleta magonjwa, vinaleta hali ya mng'ang'ano. Na wengine wakikula hata hizi manyama unakuta unapandwa spirit ya kutokuwa na riziki. Unafika asubuhi, hata kama ni biashara, unakuta hauuzi kitu. Hata kama ni kazi, unasikia umeenda kule umeambiwa tunakuvuta kazi. Maana katika ulimwengu wa kiroho tuko na vitu ulipandishwa na shughuli ulifanyishwa, wewe unafikiria ni sherehe mlikuwa ndani, lakini ni kama walikuwa na swipe. Tumezungumza kuhusu hapa siku moja kuhusu swiping your destiny kupitia hizo maagano. So activity mingi za kishetani, unakuta maharusi zinatendeka kwa usingizi, unakuta watu wanakulishwa manyama. Hizo manyama unakula, wewe hujui nini kula, ni shetani anapanda vitu zake katika mwili wako. Unapoamka asubuhi, vitu zako zote ambazo zimekuwa ukipigania zote zimesambaratika. And this only happens in the night. Saa ile watu tumelala, tumepumzika, shetani ndio anafanya aseme kwamba Ibacha, wewe ulikuwa unaendelea na biashara yako vizuri. What I will do ni kukupatia vitu ambavyo ukienda kwa biashara yako wa customer hatakuja, biashara zako zitarudi chini. Na wewe kwa usiku ulikuwa unafikiria ni sherehe tamu, hata ukasaidia kuambia watu ushuhuda, na leo nimeota nikikula manyama.
Hey, inaonekana kutakuwa kuzuri.
Kutakuwa kuzuri, na nimeota nikikunywa soda, unaonekana kutakuwa kuzuri. Activity ingine unakuta kwamba mtu anaota kama anapewa pesa mingi. Tuko na ile pesa unaweza ota upate, na tuko na vile pesa unaota hali yako ni kama unanyang'anywa power yako ya to make wealth. So unakuta ukiamka asubuhi kuna kauka, unashindwa ni nini kile kilitendeka. Was talking to another person yesterday night. Akiniambia, "Pastor, mimi nashtuka, nilikuwa nafuata kazi hapa ya kufanya kazi ya 375,000. Na tuko na ndoto niliota kama bosi yangu ananipatia pesa into dollars." Bosi yake ni mzungu. Anasema alipokuja asubuhi yake, mdosi wake alikuwa anamletea maaskari. Wakamshika kutoitumia pesa vizuri. Akashikwa, akapelekwa ndani. Na akasema from that day it is when my predicament, mateso yangu yalifanya nini, yalianza kutendeka. Niliota kama ananipatia pesa, lakini sasa nikashikwa, kazi nikafutwa, na kuanzia siku hiyo alikuwa na ako kwa hii motor business. Bwana mdozi yake na wanauza hizi maspare. Sasa akawa amepata rapport na macustomer wa hii kampuni, na walikuwa wanampatia side hustle kando na ya mdosi. Anasema alipotoka pale hata ajaribu kupigia watu simu, hakuna mtu anafanya nini?
Anachukua.
Anachukua. Lakini ukumbuke activity ilitendeka, aliota akipatiwa nini? Dollars. Na predicament, na from that time anasema hata kama alifutwa kazi na mdosi, huyu mdosi anatafuta, anatuma watu wachunguze anaendelea namna gani. Sometimes hata anampigia simu, "Uko wapi?" Na ni mzungu, anashindwa ni nini kile tunapatana na huyu mtu. Lakini ukumbuka aliota akipatiwa nini? Pesa. Na pesa hiyo ndio zilikuwa zinakuja zinakamata anga yake. So activities zinazotendeka katika usiku, unaota unapatiwa pesa, nyoka zinakukimbiza, unaota unakula manyama katika ulimwengu wa kiroho. Hizi manyama zote unazikula zinakuja zinaleta vitu ambavyo vinakufanya hautasonga. So mtu anauliza swali, "Pastor, Hii mambo yote unasema, na mimi tuko na wakati nimeota na nikaota ninafanya harusi na nikafanya harusi in real life.
Yes. Si ndio? Na mwingine akasema, anasema niliota nakula fiti kwa dream. Nimekunywa soda, nimekula nyama. But after one week yenyewe nilienda nikakula hiyo nyama, nikakunywa hiyo soda. Mbona unasema eti ni za initiation ama za demonic whatever?
That's why you must understand. Tuko na wale ambao wataota hizo ndoto na itendeke real life, but nimesema majority ya watu ambao tunapigana, maana we are talking about life is spiritual and why the devil is active in the night. Most of us, our predicaments zilianza hapo usiku, hizo vyakula. That's why hata kama hiyo ndoto unaiota, unahitaji ukiamka asubuhi you get clarification. Dream can come, maana we are not in the topic of dream, but I can say dream inaweza ukiomba Mungu akurejee, akurudishie hiyo dream, itakuja na proper definition.
Mi nimewahi ota siku ingine. Nimewahi ota ndoto. Mimi hiyo ndoto haikunifurahisha. Nikaona wa hapa something is wrong. Sasa unaona venye umeota umemalizana nayo. Nikaamuka. Nikaamuka kabisa kwa usingizi, nikajiona kabisa nimeamuka. Kasema, ah, hii ni ndoto gani? Kasema Mungu nirejeshe hapo hapo.
Hapo, yes.
Penye huyu mtu hako. Lazima ni cancel hiyo kitu. Hata haikuenda muda mrefu. Hapo hapo usingizi ilikuja. Na nikarudi, nikapata the same spot alikuwa, the same person, the same cloth, car, nikadeal naye hapo hapo. Nikamalizana naye hapo hapo.
Sasa unaona wewe uko na hekima, ulipata hekima vizuri. Hata wakati unapoota, mimi most of the time nikiona ndoto, I don't get excited over them. I must make sure in the morning I pray. Nimwambie Mungu, na unakuta kweli hata ikipita hiyo siku, usiku utakapokuja, the same same dream itafanya nini? Itakuja. Na kwa sababu gani ikikuja? Sasa Mungu anataka kuexplainia kile kitakachofanya nini? Tendeka.
Kitatendeka. Mi nilienda nikamwambia haiwezekani. Nilideal naye kabisa, nikamwambia mambo yangu yote. Na kutoka hapo tukamalizana. Hata hatujaongea.
Hata hakuja tena kukusumbua.
Hata hakuwahi kuja. Hakuwahi kuja.
Maana
Na nikashangaa mbona yeye anakuja kwa dream.
Ni spiritual world, eh? The people ambao we are fighting. Unaona kama kwa mfano hii kazi yako naifanya sahihi. Sio everybody will love to see what you are doing on media. And they will come and visit you. Hata sisi wachungaji, wacha tuseme, tuko na wachungaji wengine wameingia katika ulimwengu wa kishetani. Akiona kwamba Pastor Posibacha anaenda pahali, atakuja usiku. Wewe unakuta mnaanza kupigana na mtu kwa usingizi. Na unashindwa mnaulizana na huyu mtu ni namna gani? At the end of the day usipoelewa ni mtu amekuja kusimamisha kile unachokifanya. Ama huyu mtu anaweza kuja anajifanya ni rafiki. Dada pastor mwingine aliota alikuja mbio kwa kanisa akiniambia, "Pastor, what does this mean?" Spiritual father yake. So anaota amechukuliwa na spiritual father yake, wameenda wanaenda kwa Mercedes Benz. Na hiyo Mercedes Benz usiku wanaenda, lakini yeye hayuko comfortable. Akasikia amefika kwa hoteli fulani, ni activity anaiona vile inaendelea. Sasa analetewa kalamu, iko mbele huku iko sawa, nyuma iko na kama fedha. Fedha hii ni kama una dip kwa damu. Sasa uandiki na kalamu pande hii, unatumia hiyo fedha kufanya nini? Kusign.
Mabawa hiyo.
Ye mabawa. Kusign hiyo nini? Document. Na anasema walikuwa naingiza kwa kitu kingine kinakaa red. Sasa alipokuwa anajaribu kushika mkono wake hivi, analeta hapa, anasikia kitu imetandika mkono yake, hangeweza kufanya nini?
Kudip.
Kudip na kuichora. Akaenda mara ya pili, mara ya tatu, akashindwa. Sasa asubuhi yake, hiyo spirit yake akampigia simu, kamwambia, "Uko wapi? Kuja haraka kwa Ofisi."
Ofisi.
Kamwambia, "Jana uliota nini?" Namwambia, "Niliota nini?" Na namwambia, "Na kwa nini mkono yako haikufanya ufanye nini, uweke sign? Umenifanya nime lose a very powerful deal." Sasa hakumexplainia deal hiyo ni ya nini. Kasema kwa hiyo ndoto ukikazana tu mkono usign.
Usign.
Kumbe that man was luring this man asign bibi ya huyu mwanamchungaji atolewe kama nini? Kafara.
We. We.
Huyu mchungaji alipokuja, akirudi kwa nyumba, anasikia bibi yake ni mgonjwa. Mgonjwa, all of a sudden wanasema alianguka tu chini, akaanza kufaint na ako na mimba.
Na damu ameanza kutoka. So akakimbiza mtoto, mke wake hospitalini, lakini akakuja akaniambia, "Pastor, there is something strange that is happening. Yesterday night I dreamt like this. And this man tulienda na akanipeleka mahali, kwa hiyo usingizi, kwa hiyo Mercedes Benz yake, tukishuka, akanipeleka ni sasa na hoteli. Niliona tu vizuri. Lakini kalamu yake iko mbele, lakini nyuma iko na hiyo mabawa. So kujaribu kudip kwa kitu, mkono yangu ilikuwa inafanya nini?
Inakataa.
Inagongwa. Saa hii bibi yangu ni mgonjwa. Na ni hali mahututi kule. Tulipoomba na yeye akarudi hospitali, daktari wanamwambia, "We don't know what is happening with your wife. Hana ugonjwa, kila kitu iko sawa. Hata mimba yake tunaiona iko nini, but hii damu inayotoka, we cannot tell what is what happening." So akamwambia, "Hapa daktari hatuwezi kusaidia." Unajua madaktari wengine wanakuanga very frank. Wanakuambia, "Tafuta watu wa maombi, muombee mke wako." Na yenyewe walipoomba, mtumishi, mke wake, maana alikuwa amechukuliwa, ameenda into a trance. Aliporudi, anasema the same same story. Ile huyo dada anasema alikuwa amechukuliwa, naona kwamba mwili wake imewekwa kwa meza fulani, na watu wamefanya nini?
Wameizunguka.
Wameizunguka. Na unajua ni that is the following day. Dada, maana huyu ilibidi, tukizungumza huyu ilikuwa saa 10. So ilibidi dada alale huko kwa hospitali. Akienda kuambia, "Usiku nilikuwa naona nimewekwa na niliona mtu fulani, baba yetu akiwa wapi?
Pale.
Pale, na amevaa vitu zingine." Ikabidi huyu ndugu immediately aresign nini? Kwa kanisa. So activity ilitendeka, aliona akienda na baba yake wa kiroho. Yeye anafikiria ni kazi ya kawaida anaenda kufanya, kumbe ni mambo ya initiation.
Okay.
So activity ya mwisho tunapoenda kuzungumzia, tuko na activity usiku, unakuta kwamba mtu amelala na anaona ni kama kwamba anaunganishwa kwa vitu fulani. Wewe umelala na unakuta umeenda, unaenda, unaambiwa sign kitu fulani. Tuko na dada alikuja akaniambia usiku aliambiwa sign hapa. Activity.
Kwa ndoto.
Kwa ndoto. Yeye akafanya nini?
Akasign.
Akasign. Kuamka asubuhi kwenda kwa bank anakuta pesa yake imetolewa.
Wacha.
Milioni 2.5.
Alisaini kwa ndoto?
Yes.
Kumbe amesaini kwa bank.
Bank. Kufika kwa bank kwenda, maana alipata alert kwa simu. Alert, si unajua tuko na wale wameconnect simu yao kwa bank. Kaambiwa, "You have withdrawn 2,300,000."
Yaani mpaka wanaenda kwa bank wanatoa pesa.
Wanatoa pesa. Yeye akakimbia kwa bank mbio, akamwambia, "My friend, this is your signature. We don't know how it happened." Na unajua inatendeka usiku na bank, so you cannot do a transaction ya huge amount na inaitwa nini, signature, usiku.
usiku
Is either you are doing with ATM, ama unafanya bank transfer na simu. Lakini hao wanasema, "This is your signature, iko wapi? Hapa." Sasa ikawa kwamba ni kizungumkuti na bank. Maana legal, kama signature yako iko, inamaanisha ni wewe ulifanya nini? Ulitoa.
Na kuna watu wamepoteza pesa kwa bank. Yes. Mtu anaamuka anapata asubuhi kesho 1M hakuna.
Yes.
Unashangaa. Unasikia mtu anaambia, "Inaonyeshana nilitoa."
Toa, yes.
Unashangaa, nilitoa pesa usiku aje? Ama ilitoka eti asubuhi asubuhi.
Activities zilikuwa usiku. Na yeye mwenyewe hata ukimwangalia kwa ndoto yake, tuko na vitu alifanya. Maana life is, wewe ushajiuliza, mtu wa Mungu, hizi pesa shetani wanasemanga ako nazo zinatokanga wapi? Si ni zetu tu?
Oh, anatuibia tu bado.
So wewe umeamka asubuhi unakuta bank statement yako inasema you have rightfully withdrawn money. Na yenyewe wakianga kwa system ya bank wanakuta Ibacha signature, sisi ni signature yako. Nani anajua signature yako fanya nini? Ni wewe utoa pesa. Sasa dada alikuja na pesa yake 2.5 na ilipotea namna hivyo. Because kwa legal walienda kwa koti nini nini, wanakuta ni signature yake ilikuwa fanya nini? Ilitendeka. Na akasema, "Pastor, yenyewe usiku I did sign my check." Wengi hata wanaenda kwa kiwango unakuta kwamba, kwani wengine wanaingizwa kwa occult namna gani? Wewe umelala usiku unakuta kwamba unaenda kwa mikutano na watu, watu wamevaa hood. Na hiyo activity wewe unafikiria kwa mazingira vizuri. Ukistukia kidogo tu unakuta mtu ameshaingizwa katika ulimwengu wa occult. Now, tuko na vitu inaendelea hata kwa mashule yetu saa hii. Hizi malesbianism, homosexual, hizi activity most zinafanyika usiku.
Usiku, usiku. Masaa ya usiku, usiku.
Na watoto wetu si kupenda kwao wameingizwa, wamefanya nini? Wametaka kuwa mahomosexual. Tuko na wale wakilala usiku, unakuta ule ambaye ni recruiter anafanya hawa watoto wanalala usingizi, then anakuja anaanza kuwa molest na kuweka covenants.
Usiku.
Usiku. Mtoto akiamka asubuhi alikuwa hajui mambo ya lesbian. Unasikia asubuhi anaanza kucrave nini? Lesbianism.
Unashangaa.
Mtoto akiwa amelala usiku alikuwa hajui mambo ya homosexual. Unakuta asubuhi yake ameanza kuwa na nini? Na tamaa ya wanaume.
Sasa wewe ndio ulituambia siku ingine about one girl.
Yes.
One girl from where? From Machakos.
Yes.
About from Machakos, yes, I remember from Machakos, how this lady ambaye alikuwa ni the queen.
Yes.
Of Kitui, yes, Kitui.
Ni Kitui. Yes.
Tueleze. Nilikuwa najaribu nini, ku remember.
Huyu dada amefanya, katoto kalifanya ajali ya watu wengi.
But ulisema si hakuwa peke yao, alikuwa 200 sijui what.
Yes, watoto, unajua huyu anaitwa Queen. Vile tulipata kujua, yeye kazi yake alikuwa anachukua tu watoto usiku, anatuwapatia kama sweets. Na alipowapatia siku moja sweet, ikawa kwamba wakilala usiku, unakuta ana summon hizi spirit za hao watoto wote.
Wow. Into the dark world.
Unajua kile kilinishangaza, huyu babaka akileta huyu mtoto anasema huyu mtoto for around 21 days hajakula. Lakini yeye anasemanga anafanya nini? Ameshiba. Maana anasema akilala usiku, anaendanga anapatiwa mchele na nyama. Sasa mnashindaga kama amefanya nini? Ameshiba. Lakini roho zao zinachukuliwanga, hao ndio wanapostiwa kutoa maajali. Na alisema most especially tukifika wakati wa electionary period kama hii, ndio unaona sasa hii tumeanza kuwa na maajali mingi kwa sababu watu wana fortify madhabahu yao. So anapowasummon hawa watoto wanapatiwa dispatch. Wewe utaenda Nakuru Road, wewe utaenda Kitui Road, wewe utaenda wapi? Sasa ina make sure they are sacrifice. Maana huyu queen amepatiwa pesa maybe na watu wanasiasa, na wameambiwa kwamba tunahitaji damu, ndio kile unataka ufanye nini? Ukipate.
Yes.
So unakuta katoto kama kaka kalikuwa ka church, kanasummoniwa, kanasema hata nje ya Nakuru Highway tuko na ajali ingine ilitendeka na kenyewe ilikuwa exactly pahali watu walikufa watu 32. Akasema hapo baba, ni sisi tulifanya nini? Tulienda kule. Na 21 days nakwambia kanakaa bila chakula.
Na si ati kana fast.
Na sio kana fast. Kameshiba.
Oh, kanakula kule dark world.
kule Unajua wanapolala usiku, hawa wanaonanga tu mwili imebaki pale. Hata wakimuinua mkono juu hayuko, yeye tayari ako kwa dark world. Wanapatiwa chakula, mchele, anasema alikuwa anakula mchele na nyama. Na yeye inamfanya tumbo imejaa. Sasa tukafikiria ni mchezo, tukaomba deliverance. Alipoenda kwa choo yenyewe, alienda choo hiyo tuliweka karatasi pale, akasema, "Mnataka muangalie." Akaenda mchele na nyama. Baba yake akasema, for the whole of that week, they have not eaten mchele na nyama. Wamekula ugali na sukuma, chai na mandazi. What happening kwa this thing? Life is very real. Haka kamtoto wamesummon watoto wengi, si watoto wadogo wachache. Saa hii kwa mashule saa hii, kile kinaendelea na wazazi wanisikize vizuri. Watoto wetu tunapowapeleka shule tuwaombee. Maana tuko na wale wamerecruitiwa tayari, wakiingia hizo shule washarecruitiwa, na usiku ndio wainitiate watoto wetu. Mtoto wako ametoka kwa nyumba yako kama ni mwombaji vizuri, usiku huyo mtoto ataenda alale, awafanyie inaitwa nini, kunajisi. Si mtoto kama anatumiwa tu roho ya usingizi. So wana manipulate katika usingizi wake. Akiamka asubuhi, vile nimesema, anaamka kama ni lesbian.
Yes.
Anaamka kama ni homosexual. Maana we utajiulizaje, mtu wa Mungu, mtu tu all of a sudden anaanza kudevelop urge ya wanawake.
Imagine.
Na ni mwanamke.
Yeah.
Usiku watoto wamefanyiwa kitu. Aya, wengine wanapatiwa, unakuta kwamba hata hizi mambo ya wakifika mambo ya mwezi yao usiku, hawa wasichana wako pale wanaanza kukamata, kuchukua hizo, inaitwa nini, pads zao usiku. Activity. Mtoto wake akishachukuliwa hizo usiku, unakuta tayari amepelekwa katika ulimwengu wa kiroho, wa kishetani. Akirudi nyumbani ni mtu mwingine. Wewe unaweza semaje kama wale mtoto mwingine uliona ananyonga watoto kule Nakuru?
Bana.
Mtoto mdogo. Ananyonga tu, anaangalia, anafinya. Na ni mtoto wa shule. Na alilearn wapi? Ni kwa sababu hiyo damu alipoinitiate usiku inaitishiangwa kila wakati.
Okay.
Na si nguvu zake, ashakuwa initiated.
Yes.
So number, the last one, activity ingine ni activity ya kwamba unalala, unakuta umenyolewa nywele. Na watu wengi wameamkanga asubuhi, Alilala na nywele yake vizuri. Unakuta wengine wananyolewa hapa, wananyolewa pande hii, ama mtoto ananyolewa yote. Na hii ikitendeka, ukiamka asubuhi unakuta hali yako ya kuthink imeenda.
Okay.
Unaamka asubuhi kama umechanganyikiwa. You are supposed to do such things, wamesha erode the way of your thinking. Watoto wengi, tuko na mama alikuja church the other day, anakuja ananionyesha, "Pastor, unaona hii nywele yangu ni mzuri, ni ile wanafanyanga hivyo, anafunga pande hii." Akakuta laini mzima imefanya nini? Imenyolewa usiku. Na aliponyolewa kichwa ako na very severe headache. Amekula mapainkiller mpaka amepatiwa the strongest painkiller, but is not going. Daktari wamejaribu kupima, wanakuta kwamba kichwa yake iko sawa, but she is in pain.
Pain.
Na ilianza tu wakati alinyolewa nini? Nywele.
Yeah.
Wanaume wengi wamenyolewa hiyo nywele, destiny zao zikaenda.
Yes.
Activity, wewe unafikiria nini kinanyoa? Si ni majini, shetani. Wewe umelala vizuri, unakuta chuku, chuku, chuku. Ukiamka asubuhi, iko na spot ya makasi imenyoa nywele yako.
Yeah.
Shetani amechukua nywele yako, maana akili yetu iko hapa. Amekuja amechukua destiny ya, nini, mawazo yako.
Yes.
Unakuta kuwaza kwako kumepotea, hakuna kitu utafanya kitaendelea.
Yeah.
Na watu wengi wanapitia hii hali tunazungumza.
Yes.
Ukiona umenyolewa, tafadhali pray, cancel that thing.
Yeah. Yes.
So mtu anauliza, "Pastor, hii mambo yote umezungumza,
Maybe imewahi mfanyikia, ama maybe amewahi nyolewa, ama yeye akilala usiku anapigana, anapiga manduru, anasema niacheni, niacheni, atafanya nini? Na ameomba nimekataa. Some of them wameenda mpaka ile side ingine.
Kabisa.
But bado. Wengine wametafuta usaidizi lakini wakakoniwa pesa, mambo haikuwa sawa. Wengine wameomba mpaka wakachoka, wakalose hope.
Umenifurahisha kwa madamu aliniambia jana, "Pastor, pale imefika sasa mimi nataka kwenda kwa mganga." Aliona mganga ametangazwa kwa KTN. Akasema nimechukua namba yake. Sasa nimepiga hii simu nikwambia sasa mimi ni kama hii vitu napigana navyo. Maana amepigana usiku, yeye halali. Akianza tu kulala ni kama horror movie. Ni manyoka mpaka asubuhi.
What?
Na amejaribu kusema vile umesema, anatoa sadaka, ameomba, Amefanya vitu kama hizo zingine na haitendeki.
Si ndio?
Number one, ni lazima uelewe, tunazungumza, tulikuwa na kipindi tulizungumza na wewe hapa kinaitwa Haunted Houses. Where you stay matters much.
Si ndio?
My environment, kando na kuenda kwa sadaka na nini, palipote unapoishi, hata kama ni ushago, tafuta hiyo maeneo iko namna gani. Which are the controlling powers of that land? That's why okay, wale mnasoma Biblia inasema kwamba for we wrestle not against flesh and blood, we wrestle against principalities and powers. Tuko na mtawala wa anga wa eneo hili.
Yeah.
Na kama mwenye anatawala hapa ni mchawi, wale mnalala kwa hiyo eneo yote, demonic activity, they are very high.
Okay.
So number one, pahali unapoishi lazima ujue unaishi wapi.
Yeah.
Nyumba uliohamia ni gani? Number two, watu ambao unafanya mahusiano nao ni akina nani? Pande ya kazi, hata kwa mandugu zako ni nani? Wengine mlizaliwa mandugu wazuri, lakini mabibi walipoingia, waliingia hawa watu ambao wanafanyanga mambo ya kuruka usiku.
Night runners.
Sasa mkilala usiku, yeye anakuja kufanya activity zake usiku. Sasa mnakuta, sasa ni lazima muelewe hawa mko nao kwa mahusiano ni kina nani.
Yes.
Number three, ukishajua kwamba maeneo unakaa ni aina gani, watu uko nao kwa uhusiano namna gani, na unapoenda kulala, please create an environment kwa nyumba yako. Kwa itangaza kwamba amani itawale.
Yeah.
Usiku yako iwe salama. Because maneno yako ndio yatasaturate anga.
Yes.
Wengine wetu problem yetu tukienda kwa, yani tumechukulianga vitu kama kawaida. Wewe unaingia hiyo kitanda tu unajitupa, unalala, maana uamke tu asubuhi bora. Haujajua kwamba life is spiritual. Ulimwengu wa kiroho iko very active in the night. Ambia shetani, hii anga si yako ya kufanyia kazi. Hii ni mazingara yangu na nina dominate mahali wapi? Hapa.
Yeah.
Uwe umeokoka hujaokoka, ulimi yako iko na uwezo wa kutangaza. So declare. And also, if you can do it, please look for a man of God. Watu wa Mungu wawaombee pale ambapo muko. Tuko katikati ya watu wote wabaya wachungaji, tuko na mmoja wa Mungu atakaye kuelekeza. Yes. Swali?
Sasa
Yes.
kama mtu maybe anataka kukufikia, analipa how much ndio muombe?
Yes. Kwangu hulipangi pesa.
Ni nini anatoa?
Kuja, unajua, every time when people come kwa maombi, tunazungumzanga. Tuko na wale anasema, "Mimi nataka kusaidia kazi ya Mungu, kubariki." Prayer is not paid for. You come, we hear your prayer, tunakuombea. Wewe kama unataka kubariki kazi ya Mungu, bariki kazi ya Mungu. Maombi si ya kulipishwa, mtu wa Mungu. Yes.
Apostle.
Yes.
Kwa sababu ya sasa tunamalizia malizia.
Yes.
Mtu akitaka kukupata, maybe ana jambo, maybe angetaka kuongea na wewe, atakupata aje?
Oh, naitwa Apostle Alfred Ibacha wa Manifested Glory Tabernacle. Kanisa ambalo linapatikana along Kangundo Road between Ruai and Kamulu, pale panaitwa Kanisani Stage. Kunipata ni 0700 544136, 0700 544136, 0700 544136.
Yes.
God bless you.
Thank you so much, sir.
Asante sana.
Mi nimefika mwisho. Good people, I want to say thank you so much for tuning in. Make sure you like, you share, you comment. Pia make sure umeshare hii video kwa watu wengi, maana tunataka tusaidie watu wengi. Na pia kama uko na story ungependa ukaweze kuja hapa pia ukaweze kushare ama testimony, do this, eh? Tupigie kupitia kwa nambari 0712776576, 0712776576, ukaweza kutufikia na utakuja ushare story yako hapa na hakuna mtu atakulipisha. Na kama kuna mahali unalipishwa, sawa, utatuambia ni wapi hapo, maana KG huwa hatulipishi. So good people, thank you so much for watching, and remember, Apostle Lee Muriithi ako na conference ambayo inajiita The Restoration of Your Destiny or My Destiny, ambaye itakuwa inafanyika pale kwa kanisa yao ambayo inajiita The Voice of God International Church, ambayo itakuwa inaanza July 31st to 2nd August, ambayo itakuwa inaanza 2 p.m., 4 p.m. and 5 p.m. to 7 p.m. daily. Or you can visit him on Facebook, Apostle Lee Muriithi, ama on YouTube at Apostle Lee Muriithi, ama pale TikTok at Apostle Lee Muriithi, na utabarikiwa sana. Hii itakuwa kubwa, usiseme hukuambiwa, kosa uchekwe. So bye bye, see you next time. I love you, good people.